Ankara na Baraishilai. Mpenzi mtazamaji wangu wa Star TV, nipende kukaribisha kabisa kwenye kipindi chako kongi kinaitwa Mahanjam. Na kama kawaida leo niko na visu vitano kama kawa. Tuna nasema utandawazi, dakika 5 mbele, mkono wangu, pamoja mwisho kabisa tunaenda kucheza na kuburudika na Silipendwa. Anayekuongozea kipindi wananiita Fena mfalme wa Kimasai, ishu ngumu kama mawe kwangu aga asikatai. Sivagi beli na jinsi muchimuchi nyonge tai, na tupia zangu rubega na rungu na nang'ang'a ngai. Karibu mkwetu Sekeo Dadai nikuchinjie mbuzi wa mayai. Hoya ngarabalai shilai, karibu kwenye kipindi hati.
Mahanjam.
Kama kawaida, kama nilivyokuambia, tunaenda kwenye kisu cha kwanza, ni kwenda kuchinja kwenye sime. Hapa tunakwenda kwenye nasema. Imetokea nini leo? Tumewasema wakina nani? Wakina nani wajifunze? Hansi director kanyaga hiyo mwendo ni zewe.
Mahanjam.
Fiki dunia ya sasa hivi bila kuwa nani kwa mtu mtandao.
Yaani komando sio mpaka awe na marungu au mabunduki. We ni komando wewe.
Sasa hivi
Hii ni jembe hatari.
Olo olo rafiki.
Eh.
Hii msee, hebu tulia kwanza.
Unajua nashangaa kitu kimoja.
Hii msee ni mwaka ya tano hii ingia apiti.
Na
Nyumbani kwao ni hapa tu mbele, sawa? Hii mwaka ya tano apiti hapa. Huku kuna nini leo anaenda?
ndio maana nikasema nashangaa kitu hiki, kitu kimoja.
Kitu moja.
Aliondoka.
Lakini
Na wakati aliondoka kuna maneno aliyatoa kwenye huu mji.
kwani kwa hii nyumba yake kuna msiba?
Sielewi.
Kuna harusi yoyote?
Labda amerudi nyumbani kusalimia. Sielewi.
Lazima kuwepo na sababu bwana. Alafu amepita mnyonge kweli na familia yake yote.
Unakumbuka wakati anaondoka alisema vipi hii familia? Eh?
Hapana, sikumbuki vizuri.
Hii familia unakumbuka?
Sasa kawa naongea akaja na kisto. Unajua hii msee mtata sana.
Eh? Ah, sema sasa mimi nashindwa kuelewa tena kitu kingine.
Lakini mbona anapita?
Mbona karudi katika muda ambao unaelekea? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Mtu anaweza kaangalia nyumbani saa hizi ni wakati wa sikukuu, watu wameandaa nini, si unajua mfano kama Christmas. Wewe Christmas nyumbani ukiandaa mbuzi lazima upate wageni. Sawa. Mbona karudi katika maandalizi ya nanilii? Kuna nini huku? Kuna nini huku?
Rafiki wewe unachanganya mafaili bwana.
Huku wewe hujanielewa.
Mimi nauliza huku kuna tatizo gani inapita hii mwaka ya tano apiti hapa?
Ndio maana nikakwambiaje, na kama kurudi kwa nini asingerudi mapema?
Basi tuende akaangalia. Wewe unajua asijenge hoja wakati hajui kitu gani inaelekea.
Eh, eh.
Unaelewa? Tuende akaangalie. Hii huku kuna tatizo huku.
Tukaangalie.
Hata kama narudi nyumbani, mbona inakuja kama mnyonge kama vile kuku ile inachinjwa afa naachiliwa hapo. Lazima naruka luka bwana.
Kuna shida. Kuna shida. Twende.
Twende. Siku zote mgomba haichomwi mkaa.
Kuna shida.
Twende bwana, hakuna shida.
Umesikia bana? Kwa hiyo leo taarifa nilizonazo wakati wote mgeni anaweza akafika.
Wacha hiyo.
Hey.
Mliongea naye?
Mimi nakwambia taarifa za ndani.
Sasa umezipataje
Taarifa za ndani za familia.
Mahodi.
namba za simu labda na wewe alikupa?
Ala.
Mahodi.
Wabo.
Wabo.
Ndio wageni wenyewe hawa.
Baba. Aha.
Aha.
Amekuja.
Aha.
Amekuja.
Salama.
Salamu salamu.
Tumekisha.
Maraba. Amekuja. Hey.
Ndio familia hii. Sasa subiri kwanza. Subiri kwanza tuongee hapa.
Ungempokea mzigo kachoka.
Ngoja kwanza simamia.
Mami amekuja. Kwenye mji. Amerudi.
Habari za hapa?
Hapa salama, tunamshukuru Mungu, tupo tunaendelea.
Na
Na tuko kwenye mwendo wa kasi kabisa.
mmefikia malengo.
Ndio kama hivyo tulivyokuwa tumejiwekea na bado tunaendelea kuyatekeleza malengo yetu.
Yako pale pale.
Kulikoni?
Sasa mimi nilitoka
Ndio. Uliondoka nyumbani
nilitoka nyumbani, lakini
kwa dharau, kwa kashfa na maneno mengi.
Kwa maneno fulani hivi fulani
hapana, hapana.
Sio kama hapana, tuliyasikia na tukayaona.
tuliyasikia tukayaona.
Kiongozi Tiko, naomba ninukuu.
Naam.
Siwezi kurudi huko. Nakoswa haki. Ni bora nikija kwenye familia za huku kwingine, zitanijali. Siwezi kurudi mimi. Na nasema kwa moyo wangu, na mnukuu ila.
Sasa mngesubiri mtu akajieleza mwenyewe, mkajua nini kamesababisha arudi.
Nilikuwa na mnukuu.
Kwa kweli zilikuwa ni hasira. Hasira huchochea mambo mengi, mihemko, hujikuta mtu unatamka vitu vingi.
Ndio.
Lakini nimeenda kule, kwa kweli kule hawajielewi.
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 Nina swali mheshimiwa, nina swali kwanza kwake.
Hawajielewi.
Kwa kuwa wale hawajielewi, we kutoka hapa kwenda kule na wewe ulikuwa hujielewi mara ya kwanza. Ulikuwa hujielewi, ila sasa hivi umejielewa, ndio maana umerudi kwa wanaojielewa.
Unajua haya mambo tunayafanya kwa kufuata protocol.
Acha
Na kuna
Ngoja pole pole.
usijing'ate
utaratibu na
Familia.
Pole.
najua familia wakati mwingine inakuwaga ni mchezo mchafu. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, mihemko, hasira,
Karudi nyumbani.
lakini kule nimefika kuna vitu kuna nisikilize.
Nyumbani ni nyumbani.
Wewe ni kijana mdogo sana. Kijana mdogo sana kwenye familia hii.
Ndio.
Na wewe ni mzee sana.
Sisi tumekuwa sana kwenye hii familia
Mlikuwepo.
Sawa.
kabla yako wewe. Kwa hiyo hata wakati nilipokuwa natoka
Mapema.
Ndio.
nilijua kuna siku nitarudi nyumbani.
Kwamba utarudi. Kumbe ulikuwa umeenda.
Kwa sababu
Swali, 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 swali.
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 Hili swali naomba liendane na jibu.
Ndio.
Ulipotoka huko ukasema hawajielewi, ukaenda kwa wanaojielewa. Umekuja huko umesema kule hawajielewi.
Ila lakini jameni,
Tunaomba kujua unajielewa au hujielewi?
wa jameni, sikilizeni basi kwanza.
mimi
Unajielewa hujielewi?
ndo nijibu sasa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, huyu ni mtu mkubwa sana.
Basi mi nikae.
Sawa. Kaa karibu.
Naona nachoka tu
Dada kaa.
Karibu.
kusimama hapa, maswali na mizigo.
Kaa karibu.
Weka mizigo tukae.
Huyu ni mtu mkubwa sana.
Ii wakosha.
Na alikuwa na heshima kubwa sana kwetu sisi.
Kaa, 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 kaa. Naelewa, naelewa.
Japo alituona kwamba sisi hatumuheshimu, lakini sisi tunamheshimu.
Mno, mno, mno.
Karibu nyumbani.
Nisikilize.
Umeona?
Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani.
Hem, sikilizeni.
Sasa mimi ninachojua hivi, wewe umerudi nyumbani. Pamoja na wanasema mzazi, mtoto akijisaidia kwenye kiganja huwezi kukata, unaosha,
Sio unakata. Huwezi kukata. Unakataje? Unaosha.
na ikiwezekana unafuta
Sasa
Eh.
afu unampokea mtoto.
itategemeana hapo, itategemeana.
Mimi
Kama ameshusha la hatari, itakiwa unakatia hata hapa hivi, unaachana nalo.
sikilize. Hebu nisikilizeni vijana. Nisikilizeni, hebu nisikilizeni. Nimeshawaambia mimi hapa nyumbani nilikuwepo kabla yenu. Na wakati nilipokuwa kule ugenini.
Sasa ubovu, ngoja nikwambie uzuri wa hivi hapa nyumbani, haijalishi umezaliwa hapa haukuzaliwa hapa, lakini kama wewe ulisusa ndio umekuja sasa hivi, umepasusa nyumbani ndio umekuja sasa hivi, mimi ni mwenyeji tu.
Sawa, sawa. Nisikilize sasa.
Ndio.
Wakati nimekwenda kule ugenini.
Ndio.
Sawa.
Eh.
Kuna vitu vingi, kuna kuwa mshauri, umenielewa vizuri?
Na ulisema utakuwa mshauri wa kijiji, wa vijiji mbalimbali.
Kuna kuwa mshauri, lakini huwezi kuwashauri watu ambao wanakuchukulia ushauri wako ni kitu cha ziada.
Hawataki ushauri.
Kwa hiyo nikaona ni bora nirudi nyumbani
Wanakuchukulia kama subsidiary.
na ng'ombe akivunjika mguu siku zote hurejea zizini.
Huyu
Si ndio?
Ndio maana mimi nikafanya maamuzi magumu
inatakiwa tumwangalie kabla tujamruhusu.
Kaamua kureturn.
Haina haja, nyumbani nyumbani bana, mwache aje.
nirudi nyumbani. Ndio kitu nilichokifanya.
Sawa, unampokea umpokee.
Tumempokea. Nampokea.
Umemfuatilia?
Niliona tayari.
Utaratibu wa nyinyi kunipokea, utaratibu wa nyinyi
Tuache, tuna kikao cha dharura. Sasa unataka tukupokee kwa lazima? Tuache kuna kikao cha dharura.
Tulia hapo kwanza wafanye kikao.
Umesikia?
Masai, njoo kwenye kikao cha dharura.
Ngoja nije jamaa.
Tuache tukujadili.
Umesikia? Ngoja niwaambie.
Tunijadili.
Huyu amerudi ndani ya familia.
Ndani ya familia.
Wajibu wetu sisi ni kumpokea.
Si ndio?
Hatuna mashaka naye.
Kabisa.
Akae, amalizie uzee wake, tuendelee kuishi
Si ndio sasa?
usiseme amalizie uzee wake.
naye vizuri.
Tuache, tuache.
Wewe unataka mimi nife?
Ngoja kwanza tuko kwenye
Usiseme nimalizie.
Tuache kwanza, tuache.
kikao wali.
Atasemaje nimalizie uzee wangu?
Sasa si unaelekea kufa, tuache.
Mimi nguvu. Wewe kijana wewe.
Wewe ni mstaafu mzee. Kaa hapa.
Sasa usiseme nimalizie uzee wangu.
Haya.
Ila ngoja na mimi naseme kitu. Unajua nyumbani ni nyumbani ndio, lakini kuna nyumba na nyumba.
Ni nyumbani ndio.
Nyumbani kwetu sisi huwa hakuna matatizo kama unarudi.
Huku tulishapangisha.
Nyinyi matatizo ni ya nini sasa?
Tunajadili chumba kipi mkae.
Atalala koridoni. Atatoka kwenye chumba changu.
Hauna chumba sasa hapo ndio tunapanga hapa tukupatie chumba.
Ndio tunapanga.
Alafu tutakupa tu majibu, usijali. Hapa tulikubaliana siku za hapa karibuni, mtu akisema narudi kwenye familia yetu tunamjadili.
Ndio. Ndio.
Tukishamjadili tukimwona anafaa, basi hata kabla hatujamruhusu achangie mawazo kwenye familia yetu, anakaa miaka hii
Miwili.
Miwili.
Yaani yeye ni mzee wa kubunda.
Sasa huyu kinachombeba zaidi amewahi kuwa mkuu wa kijiji kikubwa.
Hapa
Cha Mahanja Mwiji.
Amewahi kuwa mkuu wa kijiji kikubwa.
Si ndio?
Sawa.
Mbona anasikiliza?
Angekuwa huyu.
Si tuache.
Mnanificha nini?
Angekuwa ni
Kitu gani sichokijua kwenye hii familia?
Hatukufichi.
Kwa hiyo haina haja. Si unakumbuka hata mjomba fulani pale naye alirudi.
Pale.
Sawa.
Kwa hiyo naye alirudi nyumbani. Kwa hiyo na huyu karudi nyumbani, Heshima ya kuwa mkuu wa kijiji kikubwa
Tunapokea wote.
Mimi kurudi nyumbani hamtaki kujadili. Ni kitendo cha kupokea mizigo
na kuweka ndani.
Haya, ngoja tupokee.
napeleka ndani.
Alafu mbona hajutii? Mbona hajutii?
Mbona hajutii kabisa?
Anajutaje?
Sioni hata dalili za kujutia.
Siwezi kujutia sana kwa sababu
Mwangalie, ukitaka kujua anajutia, mwangalie afya yake.
Kwa kweli.
Angalia afya yake.
Amerudi analia.
Analia.
Huruma, anatia huruma.
lakini nimerudi nyumbani. Bebeni mizigo.
Huruma, anatia huruma.
Anatia huruma.
Na niwashauri tu kitu, sikilizeni. Nyinyi ni vijana wadogo, hamyajui haya mambo. Mimi nimerudi huku na huku nilipokuja, hata kama kuna ushauri na nini, nipo.
Mbona mlango umefungwa?
Wewe sisi tutaendelea kukutumia kama mshauri kwa sababu ni mzee wa nani? Wa kaya.
Hatujakataa, hatujakataa.
Na mko hawa, mko karibu 7.
Ila kule siwezi kurudi, siwezi kurudi. Hawajielewi.
Wewe si kurudi kule.
Kuna mjomba, umesikia?
Siwezi, hawajielewi.
Kuna mzee yuko Dar. Kuna mzee yuko sasa hivi pale nyuma nyuma ya Dar kupitia pwani pwani kule.
Mabwepande, Mabwepande.
Ehe, Msoga.
Na nimerudi muda mzuri hapa karibuni mwaka huu.
Sawa, yupo mwingine Msoga, yupo mwingine huku maeneo ya Karatu, yupo mwingine Dodoma, yupo mwingine kaenda kukaa Iringa, yupo mwingine.
Sawa. Nendeni ndani.
Kwa hiyo wazee tunao wengi, na wewe njoo.
Twende, twende, twende. Sawa.
Wengi, wengi kabisa jamaa.
Alafu sisi hatuna roho mbaya.
Hatuna.
Hatuna.
Mzee karibu bana.
Karibu bwana, karibu.
Mahanjam.